Ni kweli mkutano umezuiliwa na jeshi la polisi, na ndio maana unaona hapo wananchi wamekuwa wanang'aa macho, hata gari la matangazo limekamatwa, liko polisi.
Ndio. Aha.
Yeah, kwa hiyo polisi wamevunja mkutano. No, wito wangu ni kwamba hawa watu wawe serious, serikali iwe serious na isimamie maneno wanayoongea. Kwa mfano mimi wamenizuia mkutano toka nimetoka jela.
Naam. Ndio.
Sijafanya mkutano takriban miaka 2. Toka nimetoka gerezani nimefanya mkutano mmoja tu.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Lakini haijawasaidia kitu.
Okay.
Haijawasaidia ndio kwanza tunaendelea mimi na chama tunaendelea kuwa vizuri kwa wananchi.
Ah.
Kwa hiyo manake hizi mbinu haziwasaidii kwa kitu chochote.
Aha.
Kwa nini mimi niliomba mkutano kipindi hiki?
Okay. Naam.
Niliomba, tunazo sasa hivi mbinu zingine za siasa na tunaendelea vizuri.
Naam.
Tunafanya Chadema ni msingi.
Okay.
Tunaongeza wanachama kila siku. Sasa hivi Mbeya mjini tuna wanachama zaidi ya 68,000.
Ndio. Ndio.
Kufikia Juni tutakuwa na wanachama 100,000 kwa ajili ya kutupigia kura.
Okay.
Hizo ndio siasa za mahesabu tunazozifanya sisi katika mazingira haya ya kuzuiwa kufanya mikutano, katika mazingira haya ya mbunge kuzuiwa kufanya kazi zake.
Mm.
Wao kinachowasaidia sijui ni nini.
Mm.
Why niliomba mkutano? Kwa sababu waziri mkuu aliongea bungeni kwamba Sugu sasa go ahead nafanya mikutano. Unaona bwana, waziri mkuu amewatangazia wananchi, amewatangazia nchi, taifa kwamba Sugu anaruhusiwa kufanya mikutano.
Ndio. Ndio. Mm.
Mimi nikirudi huku lazima nifanyie kazi kauli ya waziri mkuu.
Ndio. Okay. Okay.
Wananchi kwa sababu walisikia, ndio nilichokifanya. Nimeomba mkutano siku karibu 4 zilizopita, masaa zaidi ya 72 wakati yanayotakiwa ni masaa 48.
Okay. Aha. Ah.
Mkutano niliomba siku ya jana Jumamosi, wanakuja kunipa kibali mchana jana nifanye mkutano siku hiyo hiyo.
Na.
Maandalizi utafanya saa ngapi? Wakati gari la PA linataka vibali, wanataka tuvunje sheria. Nikampigia simu ya RPC nikamwambia kibali mmetupa too late, hatuwezi kufanya mkutano leo. Akaniambia ruksa, fanya mkutano wako kesho. Unaruhusiwa kufanya mkutano kesho, hautazuiwa tena. Mimi naandaa kufanya mkutano, naingia gharama, wananchi wanaacha shughuli zao, wanajiandaa kuja kumsikiliza mbunge. Wao wanazuia, wanakamata gari ya matangazo ikiwa kwenye maandalizi, kwenye kutangazia wananchi kuhusu mkutano wa mbunge, wanakamata, wanapeleka Central, wanakuja wanatawanya watu walioanza kukusanyika kwenye uwanja wa mkutano. Ni vurugu, wanataka kulazimisha vurugu ambazo si, alafu wanaimba nchi amani, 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 wakati sisi ndio tunatuliza hii amani. Kama leo tungeamua kwenda na hasira za wananchi, sijui kama wanao polisi hata wa kutosha kuzuia haya mambo.
Mkutano Jumamosi. Ulitakiwa hata Ijumaa ukumbushie. Jamani, nakumbushia kibali changu cha mkutano.
Mm. Okay.
Unaacha mpaka watu wanakuja wanakumbuka, wanakuambia bwana, ile kibali chako ile jamaa sijampa. Si unajua tuna kazi nyingi jeshi la polisi. Tunafanya kazi 180 kidogo, si ndio?
Mm. Mm.
Na wewe mwenyewe unaelewa masheria yote ya nchi yote tunayasimamia. Kwa hiyo sio kafiri tunasimamia sheria ya uchaguzi peke yake na demokrasia ya mikutano peke yake.
Ndio. Ndio.
Tuna vitu 180 kidogo. Magari yakianguka huko tunaulizwa, hiki kikienda tunaulizwa kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu lake yule mtu aliyekuwa anataka kibali, angefuatilia hata Jumatano, angekipata akafanya maandalizi Jumamosi. Okay, sasa badala ya kushukuru kwamba kweli niliruhusiwa hiyo Jumamosi nikapewa, na Jumamosi ilivyoshinda ukaambiwa tafuta muda wakati wote fanya, kwa sababu sisi tunaamini hatuna shida, tuko vizuri. Na hiyo imeshindikana tena kwake.
Okay.
Hivi sasa hivi ukiniambia pale uwanjani kwa nini mkutano uendelee, kuna shida gani?
Na nilivyompigia simu sasa ndo anasema kwamba mmemzuia, ndo anachokisema yeye mpaka sasa hivi.
Tumemzuia. Kwa hiyo ana maandishi haya ya kuandikiwa.
Anasema
Ungemuuliza bwana, umezuiwa, kuna maandishi unayo ya kuzuia kufanya mkutano?
lakini kilichofanyika ni kwamba gari ya PA imekamatwa saa 6. Sasa wakati wanajua polisi inafahamu kwamba gari la PA hili ndilo linaloenda kufanyia mkutano. Sasa likishakamatwa lile, na maana moja kwa moja kwamba inakuwa ni kunizuia tu moja kwa moja kwamba nisifanye mkutano, na yeye ndo kapiga simu.
Yeye mzee hana mpango wa kufanya.
Mm.
Naomba nikuambie, yeye naona hajajipanga kufanya mkutano. Mwambie atakapokuwa tayari kufanya mkutano, aje aombe kibali, atafanya tu.
Mm.
Kwa hiyo yani wala usipoteze muda.
Mm.
Najua kuna watu wengine wanakudanganya tu, wanaangalia na mwandishi naye amekaa kaaje.
Mm. Haya, asante, nashukuru mkuu.